Hello, habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo tutaelezea changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wanawake. Changamoto hiyo ni ile kupata hedhi au siku au mtu anapata hedhi ambayo inakuwa na mabonge, hedhi ambayo inakuwa ni nyeusi, hedhi ambayo inakuwa na utelezi, ambayo unakuta hedhi inafanana udongo. Sasa ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wanawake. Mtu anaingia kwenye siku zake, unakuta siku zake ile damu unakuta ina mabonge, damu ina utelezi, damu inakuwa nyeusi na damu inakuwa na harufu kali. Sasa hii ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wanawake, na hii changamoto inahusishwa hasa na homoni kuvurugika. Na homoni kuvurugika mara nyingi utakuta inasababishwa na watu wenye PID, wenye fungus, wenye UTI na wenye miwasho. Sasa utakaa hapo, nitakwenda kujulisha namna rahisi ambayo utaweza kutumia kuondoa hii changamoto ukiwa hapo nyumbani. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uwe wa kwanza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Kama ni mara ya kwanza na hujawahi kupata kitabu ambacho ni cha kwa ajili ya wanawake kinachoitwa Afya ya Mwanamke, ni kitabu ambacho kimewasaidia wanawake wengi ambao wana changamoto ya uzazi, wana changamoto ya UTI, fungus, kimekuwa kimewasaidia zaidi ya mamilioni. Sasa wewe ndo bado hujakipata, kama utakihitaji hichi kitabu basi utatujulisha hapo chini na tutaweza kukupa namna ya kuweza kukipata. Na kama una swali lolote juu ya afya ya uzazi, basi usisite kutuuliza. Ukituuliza basi na sisi tutaweza kukujibu hapo chini na tutaweza kukuelewesha vizuri. Tunasema kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho katika kutatua tatizo ni kuwa na maarifa ya kutosha juu ya tatizo ambalo unaenda kulisolve. Sasa kwa wale ambao wanapata hedhi, ambao wanapata siku zao ambazo unakuta ni nyeusi, unakuta ina mabonge, lakini unakuta ina utelezi na pengine inatoa harufu kali, basi utabidi ufate hizi njia ili uweze kuondokana na hiyo changamoto. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kupata maji ya kutosha, kunywa maji ya kutosha. Wadada wengi hawapati muda wa kunywa maji ya kutosha. Maji ya kutosha ni kwamba unapokuwa unakojoa mara kwa mara inasafisha kile kibofu chako cha mkojo, kwa sababu tunaangalia hizi changamoto zote zinaanzia kwenye njia ya nini? Njia ya mkojo. Kwa hiyo unapokunywa maji ya kutosha, especially asubuhi unapoamka, yaani unapoamka ile kabla hujala kitu chochote, kabla hujapiga mswaki, basi chukua glasi zako mbili mpaka tatu, ikiwezekana hata lita 1 kama una uwezo. Sasa wengine ambao wanaanza huwa inawapelekea kuhisi kutapika au kichefuchefu. Kama utahisi hivyo, basi utaanza kutumia kidogo kidogo. Kwa hiyo kunywa maji unapokuwa unakojoa, basi inakuwa inaondoa wale bakteria wabaya wote ambao wanakuwa wanakushambulia. Lakini kitu cha pili ambacho tutakiwa kufanya ukiwa hapo nyumbani kuondokana na changamoto ya kupata hedhi yenye mabonge, basi cha kufanya kingine kuandaa chai yenye viungo vifuatavyo. Chai hiyo iwe kwanza uwe na unga wa karafuu, cha pili uwe na unga wa mchaichai, cha tatu uwe na tangawizi, lakini cha nne uwe na asali. Ina maana ukipata chai yenye mchanganyiko wa hivi vitu, basi itaweza kukusaidia kuondokana na hii changamoto ambayo unakuwa ukipata ukiwa na changamoto ya kupata damu au hedhi ambayo inakuwa na mabonge nyeusi yenye utelezi. Nakuta nyingine anatoa hedhi kama udongo. Kwa hiyo itaweza kukusaidia kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hii njia imedhibitika na wengi wametumia na wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo na wewe ukiwa hapo, hemjaribu kutumia hii njia iweze kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ya pili, tumia bamia. Bamia imekuwa ni ndio maana sasa hivi ukifuatilia bamia inapanda bei kila siku. Sijajua changamoto ni nini, basi utatuelezea kama unafanya biashara ya bamia kwa nini imepanda. Lakini bamia ni moja ya tiba nzuri ya kutumia kuweza kubalansi homoni. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea faida zake. Sasa ukiwa pia na hii changamoto, tumia juu ya bamia. Bamia unaweza ukaiblend au ukachukua bamia yako ukakatakata vipande vidogo ukaviweka kwenye maji tu ya kawaida kwenye jagi. Unaroweka at least kwa masaa 4. Ukisharoweka kwa masaa 4, basi utakunywa asubuhi ya glasi moja, mchana glasi moja na jioni glasi moja. Wengi mchana wanakuwa kwenye majukumu, hawako nyumbani, basi utatumia asubuhi na jioni. Utafanya hivyo kwa siku 7 mpaka siku 14 kwa ajili ya kubalance homoni na kuweza kuondokana na hiyo changamoto ya kupata hedhi isiyoeleweka, hedhi ambayo inakuwa na mabonge, hedhi ambayo inakuwa unakuta inakuwa na harufu mbaya, lakini pia inakuta ni damu Inakuwa nyeusi. Kwa hiyo bamia ni dawa moja ambayo ni nzuri sana kwenye kubalansi homoni. Hizo ni hatua ambazo utazifanya, utazifuata ili kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe. Na kama kuna kitu kinakusumbua, kuna swali ambalo unaona linakusumbua, kuna changamoto ya afya ambayo unaona bado haijakaa sawa, basi utatuandikia hapo chini kwenye comment na sisi tutaweza kuona namna ya kutatua. Na pia tunasema sharing is caring. Kama ulikuwa na hii changamoto ya kupata hedhi yenye mabonge, kupata hedhi yenye nyeusi, kupata hedhi ambayo ina utelezi, tuambie hapo chini ulitumia nini ili kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Tunasema sharing is caring, tunavyo share basi tunabadilishana maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kwa hiyo usiache kushare na sisi, usiache kutujulisha hapo chini ili na wengine waendelee kujifunza zaidi. Karibu na Mungu akubariki.